Mstari ule wa 25. Fungua kitabu cha Ezekieli ile sura ya 12. Ezekieli sura ya 12 mstari ule wa 25. Amen. Tumefika mahali hapo. Neno la Mungu linasema Ezekieli 12:25, maana mimi ni Bwana, mimi nitanena, na neno lile nitakalolinena litatimizwa, wala halitakawishwa tena. Maana katika siku zenu, ewe nyumba iliyoasi, nitalinena neno hilo na kulitimiza, asema Bwana Mungu. Neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, tazama hawa nyumba ya Israeli husema, maono hayo ayaonayo ni ya siku nyingi zijazo, naye atabiri habari ya nyakati zilizo mbali sana. Basi uwaambie, Bwana Mungu asema hivi, maneno yangu hayatakawilishwa tena hata moja, bali neno nitakalolinena litatimizwa, asema Bwana Mungu. Bwana asifiwe sana. Tunajenga msingi katika kitabu hiki cha Ezekieli. Neno hili lilimwijia Ezekieli ni katika wakati ule wa Yuda kuweza kuondolewa au kutekwa. Bwana asifiwe sana. Wakati neno hili linamwijia, anamwelekeza kwamba nenda kawaambie ya kwamba neno nalitazama, neno nalitazama lisiweze kufanyaje? Kupotea, bali huwa nalitimiliza, tena huwa sikawilishi. Bwana asifiwe sana. Kwamba neno la Mungu linapokuja haliji kwa kukawia, linakuja kwa muda sahihi. Haliji kwa kukawia, linakuja kwa muda sahihi. Na Mungu huwa anatazama ili kuweza kulitimiliza neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika kulitimiza neno lake, Mungu anaangalia, haijalishi majira yakoje, haijalishi msimu ukoje, haijalishi kipindi kikoje, yeye anachoangalia kwamba ni wakati sahihi aliyousema, na kwa wakati huo anaenda kulitimiliza. Mungu atukuzwe sana. Ndivyo Mungu wetu anavyofanya. Kwa hiyo kumbe, na nyakati hizo jinsi zilivyo, kuna nyakati zingine huwa ni ngumu. Katika ugumu ule yawezekana mwanadamu asitende neno la Mungu kwa sababu ametishwa na mazingira, lakini Mungu yeye hutizama neno lake. Haijalishi mazingira jinsi yalivyo, haijalishi kipindi jinsi kilivyo, haijalishi msimu unasemaje, hata katikati ya magumu yeye anajitokeza. Wakati wa uzuri yeye anajitokeza. Wakati uko unalia anakuja anakufariji. Wakati ukifurahi anakuwa pamoja nawe mkifurahi pamoja. Nyakati zinapokuja ambazo hazina utosherevu, yeye anakuja anakutosheleza ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio Mungu wetu jinsi alivyo. Na Mungu anachokiangalia, anafurahishwa sana na wale ambao wanafanya maamuzi hata katika wakati mgumu, na asisikilize wengine wanasema nini. Bwana asifiwe sana. Maamuzi magumu katika kulitimiza neno la Mungu yana mafanikio makubwa, na katika mafanikio hayo ni ya kweli, siyo ya uongo. Lakini kwa hali ya kawaida, kwa yeye asiyekuwa na muhuri wa Mungu, inakuwa ni ngumu kuelewa na ni ngumu kutambua. Na kwa sababu hiyo, inawezekana katika wakati anaopita nao bado ipo elimu nyingine iliyopo nyuma yake yenye kumtoa kwenye msingi wa Mungu, akashindwa kufanya yaliyo maagizo ya Mungu. Lakini kumbuka ya kwamba hata kama hautafanya, Mungu hakawii, atatenda na neno lake na saa ni sasa. Nisemapo sasa, sisemi kwa sababu ya jana. Naposema sasa, sisemi kwa ajili ya kesho. Huu ni wakati timilifu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunajifunza kwa neno hili, au tunajenga msingi wetu katika neno hili, ni kwa sababu zilikuwa nyakati ambazo wakati Ezekieli anasimulia maono, wakati anasimulia maono yale ambayo akaambiwa na Mungu, walipomsikia.
Wakasema anaongelea habari za wakati ambao bado uko mbali sana hata kutokea kwake. Ndio maana neno linamjia tena kwa mara ya pili, namwambia waambie ya kwamba sikawii kulitimiza neno langu. Amen. Kumbe katika kulitimiza neno la Mungu wakati mwingine inahitaji maamuzi magumu, kwa sababu unakuta uko kwenye mazingira ambayo sio rafiki kabisa, ni mazingira magumu, yani hayana urafiki hata kidogo, lakini neno anachoangalia Mungu anaangalia neno lake apate kulitimiza kwako. Amen. Naomba tukafungue katika kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza ile sura ya 17. Wafalme wa Kwanza sura ile ya 17. Sura ile ya 17. Tutaenda kujifunza ule mstari wa 8 mpaka ule wa 15. Amen. Kuna habari njema ziko mahali hapa. Habari hizi zilimjia mtumishi Eliya. Eliya akiwa katika utumishi wake, Ahabu akaingia katika kutawala. Ahabu akaharifu kanisa, akaanza kutumikia miungu ya Baali, na wakati huo pia akaanza kutumikia miungu ya Ashera. Wakati anatumikia miungu ya Ashera, neno linamwijia Eliya kutoka kwa Mungu. Na kwa namna hiyo, kwa sababu Mungu alikuwa na ghadhabu, neno hilo pia Eliya halikumpendeza. Katika nyakati hizo Biblia inatuelekeza kwamba alichokifanya, alisema ya kwamba hakika katika ardhi hii wala umande hautatokea wala mvua haitanyesha isipokuwa kwa neno langu. Nataka nikuoneshe hapo kuna mazingira fulani hivi magumu yalitokea. Amen. Wakati anasema neno hilo, tayari ikatokea. Na ilivyotokea, Mungu anamwelekeza Eliya, anamwambia inakubidi sasa uondoke, uende ukajifiche katika kijito cha Kerithi mkabala na Yordani. Wakati anamwelekeza kwenda kule, alijua kwamba hapo atajipatia maji. Na katika kupata maji, je, chakula kitatoka wapi? Biblia inaelekeza ya kwamba kunguru walimlisha, wakamletea chakula, wakamletea nyama, akapata kula. Amen. Lakini kadri muda ulivyokuwa ukienda, imefika mahali anapata chakula kile, lakini maji huku yakakata katika kijito cha Kerithi. Maji yakakata. Yalipokata maji, Biblia huku inaeleza ya kwamba Mungu anafanya mazungumzo ni jinsi gani Eliya atapata kula. Anaongea na mwanamke mahala pa Sarepta. Wakati anaongea mahala pa Sarepta, anaongea pia na Eliya, anamwambia sikia, ondoka, nenda mahala ni mji wa Sarepta. Amen. Huko kuna mwanamke nimeshakwisha kumwandaa, atakulisha. Amen. Anainuka Eliya, wakati anafika katika mji ule wa Sarepta, anaingia katika malango ya Sarepta, anamwona mwanamke yule akiokota kuni. Anamwambia, nahitaji maji kwenye kikombe nipate kunywa. Akakubali, anaenda. Wakati anaenda, anampa tena jambo jingine, naomba kipande cha mkate nipate kula. Sikiliza, mazingira yale hayakuwa rafiki kwa huyu mama. Sikiliza kitu alichokisema. Anamwambia, sawa, unataka mkate kutoka kwangu, lakini unaponiona hivi naokota nini? Kuni. Halafu nina konzi ya unga kidogo na mafuta kidogo. Ninachotaka tunifanye hapa, naenda nikajipikie na mwanangu, halafu kinachofuata wafanyaje? Wafe. Sikiliza, kuna neno la Mungu limewekwa mahali pale katika kusudi, na neno la Mungu limekuja katika mazingira yaliyo magumu. Huyu mama anajihesabia hali ya kufanyaje? Ya kufa. Anaona kabisa kwamba kifo kile pale, tukiisha kula tu na mwanangu, basi kinachofuata ni nini? Ni kifo. Lakini Mungu ameweka kusudi, amemtoa mtumishi wa Mungu kule, ameshanena na mwanamke huyu tayari, ambapo kwa mazingira hayo amefanya mawasiliano, na katika mawasiliano hayo huyu mwanamke hakuangalia nini? Mazingira. Alisema kama aishi yeye ni mpaji, yeye anaumba vyote na vilivyo vyote vindani yake. Bwana asifiwe. Anatimiliza kwa namna gani hapa? Wakati mwanamke huyu anafanya maamuzi magumu ili auone uzuri wa nani? Wa Mungu, ili neno la Mungu lipate kutimilizwa, anachukua hatua za kiungu, anaandaa chakula, anaandaa chakula, anampatia nani? Eliya. Alipopata kula Eliya, anaona Huku yanaanza kujaa nini? Unga. Anaangalia mafuta yanaanza kufanyaje? Kujaa. Akigeuka huku anaona baraka zote zinafanyaje? Zinaenea. Kwa wakati wote ilipofungwa mvua ndio wakati ambao walipata kula mpaka mvua inakuja kufanyaje? Kunyesha.
Amina.
Amina. Ni kitu ambacho Mungu anakiangalia hata kwako leo. Lakini sikiliza kwa taarifa iliyo mbaya kabisa na kwa mafundisho yasiyofaa ya sasa duniani kule ambapo na wewe unasikia na mimi tunasikia. Wakati mwingine unaambiwa unatoa sadaka kwa ajili ya Mungu, unamtolea Mungu, si unapeleka kwa mtu ale. Elia pale alimwakilisha nani?
Mungu.
Simama kwa ajili ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Fanya kwa ajili ya Mungu ili baraka zako zifanyaje? Zije. Maana neno hilo ameliweka nani? Mungu. Vinginevyo uwe haujaitwa na Mungu. Kwa yule ambaye hajaitwa na Mungu, kwake kunakuwa na shida katika ufahamu, na kwa namna hawezi kuyaelewa yaliyo ya wapi? Ya mbinguni. Amina. Hapa nakueleza kwamba Mungu anataka ufanye kwanza kwake. Amen. Ukishafanya kwake anafanyaje? Anakuletea. Amina. Hapa Jumapili nitakaribisha ushuhuda kwa ajili ya sadaka ya wiki iliyopita. Najua tayari Mungu amekwisha kufanya. Amina. Wakati wengine wanaona kama vile Mungu hafanyi, Mungu alishakwisha kufanyaje? Kufanya. Yaani ametenda kwa watu, sasa hivi watu wako kwenye viwango vingine mpaka sasa kwa sadaka ile ya Jumapili. Na kwa Jumapili kwa sababu ndio itakuwa ni wiki ile la mwisho na kwa ajili ya uchangiaji ule, basi nitakamilisha watu kwa ajili ya nini? Ushuhuda. Amen. Ili tushuhudie Mungu jinsi anavyofanya. Yaani kuna nyakati zingine zinakuja, zinapokuja zinaangalia utiari wa mtu. Utiari wako ni upi kwa ajili ya Mungu wako? Je, utasikiliza anayekwambia ambaye bado hata ndani hayupo, anakuambia kwamba mnawashibisha watu? Au utamsikiliza Mungu aliyekuita akasema kwamba mnaponitumikia mimi, njooni kwanza kwangu, fanyeni kwangu na kwenu nitafanyaje? Nitafanya. Na baraka zake alizoahidi ni kubwa kuliko za kwetu. Amina. Una uwezo wa kumrudishia Mungu anachokutendea kwa kila siku? Inawezekana. Yaani anachokutendea Mungu, yani ufanye kwa kiasi kikubwa kuzidi jinsi ambavyo anafanya. Ni kitu ambacho hakipo kwenye maisha. Mungu anatenda kwa ukubwa. Amen. Ndiyo maana mahali hapa tunaona kwamba kwa tendo hili lililofanyika, Mungu anatenda kwa ukubwa. Anatenda kwa ukubwa kwa mtu ambaye alikuwa amevunjika nini? Amevunjika moyo. Amevunjika moyo. Lakini ukisikiliza kwa elimu zingine zingine kule, nasema yani hii ni roho mbaya sana. Yaani huyu mtu anataka sadaka kutoka kwa mama mjane. Roho mbaya sana. Halafu na wewe pasipo kufikiria kwamba ni nani unamtumikia. Ni nani unamtumikia. Hufanyi kwa ajili ya Mungu, unafanya ukimtizama nani? Mwanadamu. Usimtizame mwanadamu. Mtizame Mungu aliyekuita. Ndiye aliyesema uje kwake umrejeshe kidogo katika sehemu ya kile alichofanyaje, alichokujalia. Kile alichokujalia. Ndivyo ilivyofanyika kwa mwanamke huyu wa Sarepta. Lakini nataka tukaone tena katika mara pengine ambapo neno la Mungu linapata kutimilizika sawa sawa na kusudi lake. Bwana asifiwe. Tulijifunza kwa habari ya mwanamke Mshunami, Wafalme wa Pili ile sura ya 4. Nataka twende Wafalme wa Pili ile sura ya 4. Ile sura ya 4. Mahali hapa kuna kitu. Maana kuna kupunguziana mwendo hata kama kabla mtu hujamwambia hakupunguzie mwendo. Anataka kupunguzia hatua za utumishi wako. Mwambie usinipunguzie mwendo kabla sijakwambia. Amen. Mwambie asikupunguzie mwendo kabla haujamwambia akupunguzie mwendo. Hebu tukafungue katika kitabu hicho. Wafalme wa Pili sura ya 4, tuanzie ule mstari wa 17, wa 17 na kuonesha tu. Wakati mwingine utapitia ukiwa nyumbani. Sihitaji kupita sana kwa sababu tuna mazoezi mengi yanayotakiwa kufanyika kwa siku ya leo. Amen. Twende hapo sura ya 4 ule mstari wa 17. Sura ya 4 mstari wa 17, neno la Mungu linasema 17. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mtoto mme wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia. Hata yule mtoto alipokuwa, ikawa siku moja alitoka kwenda kwa baba yake kwenye mavuno, kitanda cha yule mtu wa Mungu Akamfungia mlango akatoka. Kisha akamwita mmewe akasema, tafadhali uniletee mtu mmoja wa watumishi na punda mmoja, ili nimwendee yule mtu wa Mungu kwa haraka, nikarudi tena. Akasema, sikiliza hapo, kuna mazingira hapo yanaanza kutangulia ambayo yanataka kuzuilia tendo la Mungu lisifanyaje? Lisifanyike. Yanaanza kutangulia mahali hapo. Anasema, akasema, kwa nini kumwendea leo? Sio mwandamo wa mwezi wala Sabato. Akasema, si neno. Akatandika punda, akamwambia mtumishi wake, mwendeshe twende mbele, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Shikilia hilo, sawa? Usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Amen. Usikubali mtu akasimama akakupunguzia mwendo kwenye safari yako. Kumbuka tunayo safari ya mbinguni, tunayo safari ya kumwendea Baba. Kule kwa Baba hatuendi hivi hivi kilele mama. Amina. Lazima tukaze mwendo, lazima tusimame ingali tumejifunga kikamilifu. Ni lazima hata tukiwa katikati ya magumu tukumbuke ya kwamba yupo aliyekufa msalabani. Yeye ni Yesu Kristo aliyesimba kabila la Yuda, ambaye yeye akiunguruma tu matatizo yote yanafanyaje? Yanaondoka. Anaposema neno lake likija, shida zote zinafanyaje? Zinanyamaza. Sikiliza hapa, mtoto amekwisha kufanyaje? Amekwisha kufa. Mama huyu aliyochukua uamuzi akamfungia mtoto kwenye chumba kile ambacho alimwandalia kama sadaka yake ambayo aliituma kwa mtumishi. Alimjengea Elia kwa ajili ya mahala pa kutulia. Amina. Lakini tunaona ya kwamba wakati tendo hili linafanyika, anakimbia anaenda katika milima ya Karmeli, mahali ambapo mtumishi wa Mungu alikuwa akiketi. Mtumishi wa Mungu anamuona akiwa anaelekea kule, anaagiza mtumishi wake Gehazi, anamwambia hebu nenda kutana naye, yule Mshunami anakuja. Utakapoenda nenda kamuulize nyumbani hawajambo. Sikiliza kitu kilichoko hapa. Ni maamuzi magumu kwa sababu alikuwa analielewa neno la nani? Neno la Mungu. Anajua halikawii, nalo linafanyaje? Linatimilizwa. Anakutana naye Gehazi, anamuuliza nyumbani hawajambo. Sikiliza jibu aliyosema, akasema hawajambo, mwanao hajambo, hajambo, mmeo hajambo, wakati huko amemwacha ni maiti. Sikiliza hapo. Hicho ni kitu ambacho kwa kitu cha kawaida, lakini ni kwa sababu anaelewa ya kwamba Mungu hulitimiza neno lake na wala hakawi. Amen. Anamuuliza, anaenda tu, anataka kukutana na mtumishi wa Mungu. Anafika pale, anamwambia hebu mwache kwanza, naona moyoni mwake kuna nini? Kuna uchungu. Moyoni mwake kuna uchungu. Amen. Unapoendelea kusoma katika mahali hapo utaona hivyo kwamba ndipo Elisha akamwambia Gehazi, jikaze viuno, ukachukue fimbo yangu mkononi mwako, ukaende zako. Ukikutana na mtu usimsalimu, na mtu akikusalimu usimjibu. Ukaweke fimbo yangu juu ya uso wa mtoto. Akaenda akafanya hilo. Maana yake wakati anawatangulia, Mshunami wako pamoja na mtumishi huku nyuma, wanaendelea na safari, wanaenda. Amen. Gehazi anarudi, anarudisha taarifa za kwamba fimbo nimeweka na mtoto hata hajajitikisa hata kidogo. Amen. Kinachotokea hapa, huku tayari mwanamke Mshunami amemwambia mtu wa Mungu, sikukwambia kwamba usiniambie uongo. Maanake alitunza neno. Amen. Alitunza neno ya kwamba alimwambia utakuwa na nani? Na mtoto. Mungu atukuzwe sana. Kwa hiyo kumbe nyakati za kumtolea Mungu na ukafanya maamuzi yaliyo magumu kwa ajili ya kumpendeza Mungu ndizo nyakati zinazoleta kufanikiwa, ndizo nyakati zenye matokeo, ndiyo nyakati zenye baraka kwetu, ndiyo nyakati zenye furaha zetu. Haijalishi kwa wakati huo uko katika magumu, kinachongojea kwako ni kupiga hatua katika kumwendea Yesu. Usogelee msalaba ukamwambie Yesu, nimekuja. Haijalishi ninachokiangalia ni nini, nimekusogelea wewe kwa sababu kwako vyote vyapatikana, na yeye kwa sababu ni mpaji atakupa, utapokea kwa wakati, ni kwa sababu umefanya.